Eneo la Mlima Kenya kuanzia juma lijalo, huku wakiwahimiza wakazi wa eneo hilo kuunga mkono ziara yake. Wamesema ziara hii ni fursa muhimu ya kuhakikisha miradi iliyokwama inakamilika na miradi mipya inaanzishwa kulingana na ahadi alizotoa katika ziara zake za awali. Mwakilishi wadi wa Kerugoya Eric Muchina amesisitiza umuhimu wa maendeleo badala ya siasa, akitoa wito kwa Rais Ruto kuhakikisha rasilimali zinatolewa ili kukamilisha miradi iliyosimama kwa manufaa ya wakazi wa eneo hilo.
Ni vizuri rais akikuja akirudisha hawa wanakandarasi wa China wenye walikuwa wanafanya zile miradi, awarudishe tu, awalipe pesa, warudi site, kwa sababu hizi barabara zimeanza kubomoka, hazifanyiangwi repair. Kuna mahali pia hawakukamilisha hizo barabara. Tungeomba rais afanye bidii akikuja.
What people of resident of Kirinyaga needs today is development. It is not politics. When it comes to politics, that is an agenda we are going to tackle when we get to that point, and we are ready for that. So those people who think us being in government, we don't know what we are doing, we owe the people of Kirinyaga the responsibility of services, we owe them the responsibility of good healthcare, we owe them the responsibility of good education system, we owe them the responsibility of empowerment. And that is why we have to be within the government, because the position we serve, we are given by the people of Kirinyaga in trust.
Wakazi wa